East Africa Radio kama kawa, na nimewaambia kwamba fainali za miziki ya Bongo Flava zinafanyika hapa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 mpaka saa 10 au vibana. Na uzuri ni kwamba tupo na Azam TV ambao wao wanahakikisha mchongo unakuwa unakaa sawa, na hivi ninavyokuambia wapo na kampeni inaitwa Kimewaka Sokoni Mwako cha juu zaidi. Of course kimewaka kweli kweli, na kupitia kampeni hii tunalenga kuwapa wateja wetu unafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kwenye malipo ya kimtandao. Na hii tupo nayo kuanzia tarehe 27 na mwezi wa pili, by the way, na tunaenda nao miezi mitatu mfululizo kama ulikufahamu. Ehe, chukua hiyo chap chap na utalipia kifurushi cha shilingi 28,000 na utapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Unajua umenisikia. Of course unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote ile. Hii ndio maana tunasema kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi kutokea Azam TV. Wai sasa hivi kabla ofa yako haijaisha. Mzee wa kudebedesha, you good?
Yeah, I'm good. I'm good. Of course, nimependa sana namna ambavyo the way you look.
Oh, thank you.
Unaonekana pamba za mandalinho. Macho kanitoka misili ya single pinyo.
Thank you.
Nikasema ngoja nichepuke hapa faster kwa sababu unajua hapa kwangu hapa Lugalo Lugalo nini hapa kidogo kuna kifoleni fulani kimechangamka. Si unajua Dar es Salaam mvua ikinyesha. Kwa hiyo ikabidi nitokee upande wa nyuma nikapita kwa majirani nini, hai mpo jamani tupo, nikasema basi washeni redio zenu, naenda kuwaumiza hapo mtaa wakati. Mnaumia muda huu.
Mzee wa kudebedesha.
Naenda kudebedesha.
Time ya off air ndo hii washikaji zangu, na niliwaambia mwanzoni kabisa kabla tunafungua show na fainali la Bien na Alikiba kwamba baadaye tutakuwa na Abba atatupa story ambazo sisi hatuzijui mpaka kutokea kwa kazi ya fainali. By the way, tupo naye sasa hivi napiga naye story na anatuambia kwanza tuambie experience ya kufanya kazi na hawa big fish wawili, yani Bien na Alikiba, ilikuwaje? Abba, just tusanue sasa hivi kupitia off air.
Uzuri au ubaya, hao ni makingi wawili, lakini mimi kaka zangu hao wote wawili tuna chemistry nzuri sana kwa pamoja nje ya muziki, yani tuna like a very good energy pamoja. Kwa hiyo ilikuwa session nzuri sana studio, mataa nini nini, enjoyment. Haikuwa hata kazi, yani ilikuwa more of enjoyment kitu kwa studio na vitu kama hivyo. So ilikuwa poa sana. Great moment. Umeona vizuri bwana Bien Alikiba na watu wanapenda utani, yani ni noma kabisa, na watu na ni wanamuziki hatari kabisa. Tulikuwa tunafanya tukitumia kazi wala nini, yani haikuwa ngumu kwenye kutengeneza kitu kama hicho. Wao wawili walikuwa wanapanga kufanya nyimbo pamoja, unaelewa vizuri, walikuwa tayari na plan na nyimbo ya kufanya kazi pamoja, lakini sisi mimi na Bien tulikutana studio before. Kwa hiyo tulikutana studio before, tukafanya kitu, tukaanza kitu, tulifanya nyimbo tulitengeneza kama beats mbili hapo hapo na Bien akiwepo. Hiyo ndio tukafanikiwa kuimba, Bien akaimba verse ni nzuri bwana na kila kitu na chorus. And yes, Bien alimaliza kabisa, if I'm not mistaken, alimaliza verse na chorus yake tukamaliza. Then the other day, kwa sababu wao walikuwa na ratiba ya kuonana studio na Alikiba, tukaenda zetu studio pale nini nini, tukatengeneza tena ngoma nyingine mbili, kwamba hii hapa na nyingine tena. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, kwa sababu sisi tukitengeneza kazi mara nyingi hatutengenezi kazi moja, sisi tunafanya kazi mbili hata tatu, and then we choose the best one kwa ajili ya kuachia. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tulimaliza sisi wenyewe na Bien kufanya kitu, tukaenda sasa tukutana na Alikiba studio, tukafanya couple of projects nini nini na vitu kama hivyo.
Oh yeah, that was hivyo ndivyo ilivyokuwa washikaji zangu, na anasema wao utaratibu wao ni wa ni wao ndo walikucheki mfanye kazi ama ilikuwaje mpaka wewe ukawa producer wa hit song hii hapa kwa sasa hivi?
Honestly speaking, wao, I mean, kwa sababu mimi nafanya kazi sana na Alikiba na kazi nyingi nimefanya naye. Bien something we have history, tumetoa mangoma makubwa kama Nobody na Darasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kufanya kazi, maana mimi sijawahi kufanya kazi na Bien nikatoka solo. Nyingi nilizofanya naye Bien ni kazi ambazo ameshirikishwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu ya kufanya kazi pamoja wawili. So tulipokutana studio kufanya kazi, tulikuwa kwa sababu kila siku tunapanga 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 na Bien. Kwa hiyo siku tumeonana ndio tukafanya hiyo kitu, and then wakasema bwana kuna kitu hebu tufanye na King. Tukaenda kuonana na King, tukamsikilizisha, akapenda, akatia humo vitu na vitu kama hivyo. So mimi hii imeanzia kwa Bien, hii project ilianzia kwa Bien, mimi na Bien. So tulikuwa tuna project zetu, yes.
Kipindi hiki Sijui kwa nini, lakini Abba kama angekuwa na kule kujituma ambako anako S2Kizzy, huenda yeye ndo angekuwa sasa hivi anatamba kwamba producer wa kizazi hiki.
You see that?
Unajua kuna zile za mimi ndo najaribu kutengeneza picture kama Abba angekuwa anajitoa kama ambavyo anavyojitoa S2Kizzy. Yaani kama angekuwa anajituma, anaonekana na yeye anasafa, anapambana kama ambavyo anavyopambana S2Kizzy, basi mimi naamini Abba angekuwa namba 1.
Yaani kusema kusafa sijakuelewa kwa sababu si ndo kujituma ndo kusafa eh? Abba anajituma, anafanya madundo makali kama au mbwembwe.
Yani Vijana mjini wanaelewa. Tukisema kusafa ni kuchakarika.
Kuchakarika kwa maana kwamba
Ulijitume na uchakarike. Unaweza ukajituma ukaa kwenye comfort zone. Unafanya vizuri kwenye eneo lako.
mambo ya kujibrandi na nini.
Kwenye eneo lako.
Okay.
Kuchakarika ni kufanya vitu nje ya boksi. Na ndio hicho kitu ambacho S2Kizzy anaonekana kama anakifanya.
Kuweka meno hivi utakusema, kushow off magari makali, kuvaa mavazi fulani hivi ambayo ukitokea kila mtu anastuka, afu unaambia huyo huyo alostuka ulipomwona ndo zombie.
Mambo mengi, mambo mengi yani, udambu udambu. Ndo zombie.
Basi wewe ndo Abba sasa. Watati watakubali washikaji zangu. Sasa Mavokali it's been a while hatujamuona. Ushanifahamu tangu atoe Google ile. Yani yupo.
Kwanza yupo bwana. Beni Mavokali.
Yupo.
Beni.
Yupo. Na kama nawe ni miongoni mwa watu ambao mnajiuliza kama anavyojiuliza sasa hivi JR mzee wa kudebedesha, naomba niwaambie tu tujamuona na mara ya mwisho kuonekana hata kwenye mitandao ya kijamii ni mwaka jana mwezi wa 9. Imagine. Where is Mavokali? Hem, tuambie mkubwa wa kazi, kwa sababu inabidi tujue kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye career yake ya muziki.
Nadhani ni namna tu ambavyo ameamua tu yeye mwenyewe, kwa sababu kuna project yake ya mwisho ilikuwa ni Google. Alipotoa ile Google, baada ya kutoa JML akaja akatoa Google, lakini Google baadaye kutokana na majanga yale ya uchaguzi na nini, kwa ikashoka. Kwa hiyo tangu hapo sasa ikafanya kama kuzungumza tuone namna gani sasa tunaweza tukaja na comeback ambayo itakuwa tofauti. Kwa hiyo pia nakupa exclusive kwa maana ya kwamba yupo na anafanya kazi, na sasa hivi tulikuwa katika maandalizi ya EP, na maana kuna EP ambayo ameiandaa. Kwa hiyo hapa katikati hapa kulikuwa kuna project tunamaliza kuzifanya videos na nini, naona amekuwa yupo kimya, lakini yupo na kazi zipo na zitatoka kwa ukubwa sana.
Lakini hii ya kutokea mara moja moja kisa na project ya mkubwa wa kazi Jembe One, huoni kama itamharibia kidogo mshikaji wetu, kwa sababu watu watakuwa wanamsahau, afu maswali kama haya, uko wapi uko wapi, kuna namna anakuwa anakata kazi ya msanii.
Ya, ni kweli, lakini sasa unajua kulingana na unajua kila kitu mimi kama manager, lakini mimi ni mtu ambaye pia katika kufanya kitu chochote huwa tunashirikiana kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo hata mimi pia namwambia kwamba kuna vitu ambavyo maybe tukifanya hiki kuna namna tutapata fan base na pia biashara yetu inakuwa sio nzuri, lakini unajua yeye mwenyewe ana target zake. Kwa hiyo mimi ninapojaribu kuadvise yeye akaniambia kitu ambacho kwangu mimi ni kitu kina make sense, huwa nampa hiyo nafasi kwa sababu yeye naye ndo ni msanii, yeye anajua nini ambacho anakifanya. Mimi ni mtu ambaye na nitakuwa kama kumonitor na kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinaenda proper. So napojaribu kuongea na kuona kabisa kwamba hiki kwa yeye kina favor, akiniambia kwamba hiki nataka kiende hivi kiende hivi, mimi nimsikilize kulingana na yeye the way ambavyo ameona kwenye jicho lake.